Habari gani mwanafamilia wa Together Online, anakutana mkutano vizuri na kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa kama Hamisa. Hamisa bana ameweza kupost hapa picha na video tofauti tofauti kwenye page yake ya Instagram, akiwa na huyu mwanaume wake. Location inasema kwamba alikuwa ni Macau, China. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Katika picha na video ambayo watu wengi wameweza kuisifia kwelikweli na kusema kwamba Hamisa kikweli amepata mwanaume ambaye anaendana naye. Yaani huyu mwanaume ukimwangalia basi unaona kabisa Hamisa hajakosea kuwa hapo. Watu wanakuambia kwamba right, kama huyu mwanaume angempata Zari the Boss Lady, basi Zari angekuwa na vimba kwelikweli mtaani. Kwa sababu ndo wanaume ambao Zari the Boss Lady huwa anawapenda. Ni kama vile ambavyo alikuwa amempata yule Dark Stallion. Alikuwa na jamaa fulani hivi, alikuwa na mwili, lakini hili jamaa inaonekana linapiga chuma kwelikweli. Kwa hiyo Hamisa ndo mahali linakabeba tu kama karatasi, yani mwamba amejaa kifua. Hamisa anakuambia hapo bora umuue, bora umuue. Kwa kweli anakuambia kwa kweli bora umchinje, bora umkate kichwa, lakini sio kumnyang'anya huyu mwanaume wake ambaye ni Kevin Sowax. Jamaa mmoja hivi limepanda kwelikweli. Just imagine Hamisa Mobetto ni mrefu, alafu Hamisa Mobetto amevaa high heels, yani vile viatu ambavyo ni vya mchuchumio, lakini bado Hamisa amekalishwa, ni mfupi. Sasa hii jamaa manake Wema Sepetu pia anaweza kuonekana ni mfupi kwa ile shikaji limepanda kweli kweli. Ni ndoto ya wanawake wengi, lakini sisi ambao ni wafupi kama Nyandundo, basi wanawake huwa hawatutaki. Unasikia kwa mimi nataka mkaka fulani hivi mrefu hivi mwenye six pack. Sasa ndo kalipata Hamisa Mobetto jamaa mmoja anaitwa Kevin Sowax. Jamaa wangu kabisa huyu, rafiki yangu huyu. Sasa Hamisa ameweza kupost hizo video na picha ambazo zimeweza kupata comments nyingi kweli kweli hapa. Wana walio wengi wanamsifia jinsi alivyopendeza na anafanania na Wachina kweli kweli. Na mwanaume huyu kasha data kweli kweli, haelewi chochote, haelewi chochote. Kaposti inakuja kusema kwamba if Rost return to Kevin Sowax, akaweka emoji ya love, alafu akaweka akaandika pale Kifaransa avec toi je suis moi. Mimi sijui jamani kama ni nini, kama ametutukana Watanzania wote sawa, tunashukuru Hamisa, lakini kama umeandika maneno yako tu hayo hayo, if I lost return to Kevin Sowax, na kupenda kweli kweli. Baada kusema hivyo bana, naona watu wengi walikuwa wamejitokeza hapa. Wewe anasema kwamba mkojo unanibana Hamisa, nataka choo kama kile chako, napata wapi mama? Mkojo unanibana. Huyu anasema kwamba I will always celebrate your happiness Hamisa. Ninafurahi kweli kweli. Huyu hapa ni Babla, msemaji aliyekuwa msemaji wa klabu ya Simba, anasema kwamba love wins. Wanasema kwamba enjoy mama, walikunyanyasa sana wakazani Mungu ni mjomba wao. You are the queen and final God give you king you deserve it. Walikunyanyasa sana, wakakudharau sana, wakakufedhesha sana, wakizani hutofika popote, lakini Mungu ni mkubwa kuliko chochote. Mungu wetu ana nguvu sana kuliko chochote. Wasema we mpaka kichwa tu na kushauri muombe kama unampenda. Mafisi ni mengi sana. Hamisa jitahidi sana mwanaume asije akachukuliwa, maana wanaume walivyo wanabadilika sana dakika moja tu, na watu wenye roho mbaya wapo wengi sana wanakuombea mabaya yako, wanaombea uweze kuanguka. Mimi nakuombea Mungu akusaidie jamani, usije kuachana na huyu mwanaume. Kiukweli mnaendana sana. Ila fisi huyu ana wafadhali kidogo, hata akimwacha atakuwa ana historia nzuri. Hamisa, naomba hii comment uiweke. Wasema kwamba du, enjoy the moment, kupendwa raha sana, hasa ukipendwa na mkaka anayejua kutunza mwanamke, anayejua kutunza mwanamke wake kiroho, kimwili, kiakili na kipesa, unakuwa na amani. Kikweli Hamisa, umempata mwanamume ambaye watu wengi wanatamani kuwa naye. Yaani watu wengi wanatamani kuwa na mwanaume kama huyu uliyempata. Furahia sana, enjoy kweli kweli. Anasema kwamba my wife, jiandae soon na wewe maisha yatakuwa kama haya. Tuko zetu China Casino, unanishika mkono hivi na mimi nakubeba hivi. Tuendelee kupambana jamani, huko na huku tuweze kupata chochote. Yaani mimi nakupenda kweli kweli. Huyu anasema kwamba du, Mpaka najuta kwa nini Hamisa anatupiga na matukio mazito kama haya. Kwani Hamisa tumekosea wapi jamani? Tusamee basi kama tumekosea. Wale mliokuwa mnamsema Hamisa mahusiano yake yote huwa anafichwa, eti hana nyota. Mna hali gani huko jamani, huko mliko? Sasa hali zenu najua ni mbaya kwelikweli. Mnajuta, mnaumia, mnatamani hata Hamisa aachwe leo ili muweze kumcheka. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi jamani, tuendelee kutulia tu. Mungu ameshampatia mwanaume wake ambaye anampenda, na nyie tulieni tu, mtapata wa kwenu, hata kama wana jicho moja, hao hao ndo watakuwa wanaume wenu. Wasema Shemu apewe maua yake, ila Mate tunaomba huyu adumu kidogo, akikosea popote asamehewe bila kuomba msamaha. Kuna jinsi mnaendana kwelikweli, mnapendana na mnaendana kwelikweli. Wasema he, sasa mbona na mimi najisikia raha jamani, sijui nikoje. Yaani nimefurahia kwelikweli kumwona Hamisa yuko happy na mwanaume wake. Tazama anavyobebwa Hamisa. God, I see what you are doing for others jamani. Mimi pia naomba unione jamani, niwe kama Hamisa Mobetto. Leo Insta imechangamka sana. Ukienda huku ni Bonju, ukirudi huku ni Makonde na ajuza wake. Wasema enjoy mama, muda ni wako jamani. Kula bata, furahia sana. Waliokudharau na kukejeli sasa hivi wameinamisha vichwa vyao kama kondoo, hawana la kuongea zaidi ya kukuonea wivu tu. Wasema kwamba dada, hivi baby wangu yupo serious na penzi letu. Wewe ngoja tu na mimi nipate wa kwangu anayefanania kama wa kwako. Na mimi nitamwacha huyu mwanaume atabaki anaulizia tu nimepitia wapi. Mimi nakupenda sana Hamisa. Penzi lako limenoga kweli kweli. Hii inaitwa kitaifa zaidi, ila unanikosha sana. Basi haters wamekaa pale wanasubiri mambo yaharibike ili waweze kuongea kwamba tuliwaambia hili penzi halitafika kokote. Wenye roho mbaya mtabaki na midomo yenu ya chuki tu. Endeleeni kubwabwaja tu, lakini ukweli ni kwamba aliyebarikiwa kabarikiwa tu. Hamisa, Mungu amekubariki this time. Enjoy penzi lako mama, furahia sana. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani, wewe comment yako hapo chini hapo, lakini mdomo wako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maneno kwa subscribe kama kingine unatokea, unagusa mara moja kwa taarifa na updates za kutosha ambazo sisi tunapita nazo kila siku. See you once you see me kwa updates zaidi. Ciao.